Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi? Maana sio kwa shida hizi. Wahenga husema riziki mafungu saba, kwani mi
Wa Chalinze na wakazi wa Tanzania nzima kufanya kuendelea kutumia vitu vyake, ofisi yake kwa ufasaha zaidi.
Kwa majina naitwa Yasinta Sumba, ni katibu wa afya hospitali ya Msoga. Hospitali ya Msoga hapo awali ilikuwa inatambulika kama zahanati.
Halo.
Yes. Halo Anita.
Salama. Sijui nyie.
Ah, wapi kabisa.
Mbona tumeachana muda si mrefu tu hapa?
Ah, kwa sababu nipo hospitali na mama.
Unasemaje?
Ah, unajua ule muda ambao tuliachana pale. Nimefika tu nyumbani nikakuta mama yuko kwenye hali mbaya sana sana. Na ndio tuko hospitali.
Mpo hospitali gani? Nije hapo sasa hivi.
Ah, ni hapa hapa karibu tu. Hiyo hospitali ya kwanza kwanza tu hapa mwanzo mwanzo tu hapa.
Okay, sawa, nakuja.
Haya, asante.
Sawa.
Vumilia, ipo siku tapata tu.
Jamani, mtoto mimi mwenzenu.
Lina, hapo umefanya nini mwanangu? Umefanya nini kuhusu hapa? Umefanya nini? Naomba sogea hapa.
Lakini mama, kwani kuna nini?
Sogea hapa, sitaki kunichelewesha muda ujue. Ujue mimi nitakuumiza vibaya wewe.
Naomba unisamee mama.
Nimesema hivi, sogea hapa, usimame na mimi hapa. Unafunga harusi sio? Mbona tembea tena? Sogea hapa kijeshi. Fanya haraka. Ai, unanipandisha hasira nakwambia. Hapa. Moja.
Nisamee mama, naomba unisamee.
Kama unaogopa kwa nini ulikuwa unaenda kucheza na acha mboga inaungua? Kwa hiyo niogope kutoka, nikipika kitu niogope kutoka, kisa utaunguza, sio? Mama lizima kama wewe kweli ukae kweli bila kuangalia mboga eti?
Hapana mama, nisamee.
Kwa hiyo kitembea palu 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 palu, wewe umekuwa kuku. Nakuuliza umekuwa kuku wewe? Mbona mtilia aibu hivi eti? Hivi nashinda hata kuja na mgeni. Nijue kabisa mboga itakuwa imeungua kwa nyumbani. Au nipike kwanza ndio niondoke wakati pana msichana mkubwa kabisa kama wewe. Piga piga nimeleta mboga, umeunguza. Tunakula nini eti? Unataka kunichanganya kama alivyonichanganya babako. Amekukimbia una miezi miwili. Mpaka leo nimekulea umekuwa mzee mzima, unashinda kwa mtoto na matatizo. Wewe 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 uta wewe kizazi kichafu hiki mimi mwenzenu. Watoto wewe. Wewe wewe mbwa wewe. Wewe. Nitakuja kukuvunja na kuambia Lina. Utatembea ulemavu kama mimi mama yako. Nilipata ajali sikupigwa na wazazi wangu jue. Na kesho kanisani mbwa labda tabia itabadilika. Shenzi we. Na jamani. Ili tumbo liliteseka bure. Miezi 9 ya mateso kama hivi.
Vumilia, ipo siku.
Sulima, kwanza kuna shida gani?
Naam.
Maana tumeachana sio muda mrefu, afu simu yako imenishtua.
Kusema kweli Anita, tulivyoachana pale nikabidi nifike nyumbani, nikuta mama hali mbaya sana sana sana. Nikawa nimleta hapa hospitali. Lakini kwa sababu sina mtu yote wa karibu ambaye anaweza kupelekea ujumbe wangu wowote ule, kama nikupigie simu. Ndio maana sasa hivi kwa hapa. Kwa sababu mama yupo kwenye kipimo chake, daktari kabisa bado anamwangalia angalia daktari. Nasubiria majibu kutoka kwa daktari sasa.
Sawa, pole.
Sawa.
Kijana, nakuhitaji mara moja tuzungumze.
Mimi? Sawa.
Sawa. Kaka, nimekuita, nimempima mama. Mama ana shida kubwa sana. Mama ana ugonjwa kwenye figo. Figo zake tumebaini kwamba ana kansa kwenye figo. Anaumwa kansa, yaani figo zake zimeharibika. Sasa hapo inatakiwa apate matibabu kwa uharaka sana. Takiwa afanyie operation na operation ina gharimu kiasi cha milioni 5.
Dokta. Tumesikia kitu umesema dokta. Tumekuelewa vizuri na hii ni kazi yako ndio. Kusema kweli ya kwamba maisha yangu ni magumu sana. Magumu sana. Na hali ambayo mama anakuwa nayo sasa hivi inaniumiza sana. Yaani sijui hizo hela nitazitoa wapi. Maisha yangu ni magumu sana. Sana tu. 5,000 tu yenyewe kuipata kwa shida sana. Sijui milioni 5 nitaitoa wapi dokta. Please nakuomba nisaidie.
Sulima, unalia kiasi hicho? Usilie bwana. Hakuna lisiyowezekana chini ya jua. Cha muhimu tujadili kuhusu hili, tujue tunamsaidiaje mama. Anyway, nipe muda nikazungumze na mama nyumbani, anisaidie chochote pesa ili tuweze kumsaidia mama. Na wewe kajipige pige kwako ni mihangaiko yako, tuweze tujue tunamsaidiaje mama. Usilie basi, sawa?
Sawa, nimekusikia.
Usilie. Usilie baba.
Yaani matibabu yanatakiwa kwa uharaka sana. Mwende mkaongee, mama aanze kupatiwa matibabu. Anatakiwa afanyiwe operation. Yaani mama ni anaumwa. Yaani mkizembea tutampoteza mama.
Dokta. Acha kwanza kidogo.
Sawa. Sawa. Karibu tena.
E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi? Maana sio kwa shida hizi. Wahenga husema riziki mafungu saba, kwani mi la kwangu liko wapi? Vumilia, ipo siku tapata tu. Vumilia, ipo siku tapata tu.
Mambo
Niambie shoga yangu.
safi. Mbona unaonekana kama mna mawazo?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani hapa sielewi, nimechanganyikiwa, yaani akili haipo kabisa. Sielewi.
Kwa nini?
Rafiki yangu mamake anaumwa sana. Yaani anaumwa.
Kwani huku umetoka wapi?
Nimetokea hospitali shoga yangu.
Yaani huko hospitali inahitajika milioni 5. Yaani hatuelewi tunaanzia wapi. Yaani nimechanganyikiwa, siko sawa kabisa.
Lakini sasa hapo shoga yangu, ungejaribu kuongea hata na mama yako.
Sawa unavyosema, nikajitahidi kuongea na mama, maana sielewi kabisa.
Hata mimi nakuona upo sawa. Kajaribu kuongea na mama yako, huenda anaweza kukusaidia.
Sawa, nitajaribu kuongea naye, ila nashukuru, maana acha tu.
Sawa. Basi baadaye tutaonana.
Sawa, nashukuru. Mimi naenda nyumbani.
Sawa.
Ni aje mkubwa?
Fresh kama kaa.
Poa poa.
Karibu bwana.
Asante sana.
Ndio.
Mzee, nataka tafuta kazi.
Ndio. Kazi.
Ndio.
Yeah. Hizi kazi una uzoefu nazo?
Hizi kazi lakini nitajitahidi.
Unajitahidi. Nikiangalia mikono yako naona kama haujawahi kufanya kazi ngumu.
Isikusumbue sana ndugu yangu. Yes.
Unaona uko kabisa.
Ndio.
Maana hizi kazi hizi bwana hizi kuna zamana hapa tumeweka. Ukiharibu kazi tunahusika sisi.
Au sijali ndugu yangu, nitajipambania.
Au sio? Kwa ndugu. Vipi bwana? Vipi anaweza kupata kazi hapo? Au sio? Sasa unaweza ukafanya nayo jamaa.
Asante.
Sema umakini tu hapo.
Au sijali.
Sawa.
Tutajitahidi sana.
Haina shida.
Anita mwanangu.
Be mama.
Nini kinakusumbua? Niambie mwanangu wa pekee.
Nipo sawa mama, ila nina shida kidogo mamangu inanisumbua.
Shida gani hiyo mwanangu? Niambie.
Mama, na shida na milioni 5. Unaweza kunisaidia mamangu?
Milioni 5 mwanangu? Shida gani kubwa inayogharimu hela nyingi kiasi hicho? Na juzi juzi tu nimetoka kukupa milioni 3.5. Leo tena unataka milioni 5. Mwanangu, mbona unapenda kunichanganya? Usinizoee. Sina hiyo hela.
Nisaidie mamangu.
Alafu mtoto wewe, hiyo hela yote unataka ya nini? Mimi hiyo hela sina.
Kwa sasa najuta, maana kila tukio tatizo mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo